Wakati waimbaji wakiendelea kumtukuza Mungu, niombe vijana wote wa kiume wenye nguvu tunaweza kujipanga hapo kwa ajili sasa ya kuweza kupokea mwili, na mara baada ya kupokea mwili tutapitiliza moja kwa moja ndani. Baada ya kutoka ndani tutakuja kuendelea hapa na ibada nyingine.
Unaweza,
Unaweza Yesu, unaweza Yesu,
unaweza Yesu, unaweza unaweza, unaweza, unaweza Yesu,
unaweza, unaweza Yesu, unaweza
unaweza Yesu, unaweza Yeah.
Yesu, unaweza Yesu,
Unaweza,
unaweza, unaweza. Oh. Yeah. Ay. Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Moyo hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Moyo wangu,
Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali.
ila sifa oh,
Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali.
ila Moyo wangu,
Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana
hauwezi kukusifu ila sifa, sifa Bwana zikubali, Bwana zikubali.
Mama, mama, mzengoni, asante. Mpe, mpe, asante. Dada, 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 msaidie, msaidie. Mpenda Mungu, Bwana anampenda zaidi, ndiye ametangulia na sisi tutafuata siku moja.
Fungua macho
Fungua macho mwage kwa
akina dada,
Hapana, tulia basi. Haya, mguse taratibu. Haya.
makaka, mashangazi,
Wajomba, mashangazi, mabinamu tayari wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya kuokoa muda, shukuru e Jehova kwa ajili ya roho wa faraja, Roho Mtakatifu ambaye yuko mahali hapa na anaendelea kutamalaki katika jina la Yesu. Wakati Bwana Mungu tukielekea katika reception, naomba neema yako iwe pamoja nasi katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen.
Penda
Kupenda
mnyunyizi wangu,
Niombe wachungaji tusogee hapa,
wangu,
watumishi wa Mungu ambao tuko hapa,
kupenda
karibuni hapa mbele, kuna nafasi zenu.
Mnyunyizi wangu,
mnyunyizi wangu,
oh,
ona kupenda
kupenda mnyunyizi wangu,
mnyunyizi wangu,
ona
kupenda.
Asante tu basi, waimbaji, naomba tuendelee na wimbo wakati pia tukimsubiri baba kuweza kufika hapa, kisha tuanze ibada yetu. Karibuni sana.
Zaidi nikujue, niwe na amani moyoni mwangu. Zaidi nikujue, niwe na amani moyoni mwangu. Zaidi,
Zaidi nikujue, niwe na
Amani moyoni mwangu.
Zaidi,
Zaidi nikujue, niwe na amani moyoni mwangu.
Zaidi,
Zaidi nikujue, niwe na amani moyoni mwangu.
Zaidi,
Zaidi nikujue, niwe na amani moyoni mwangu.
Maneno yako oh, nimeyaweka moyoni. Oh yeah. Hekima yako oh, nimeiweka moyoni, moyoni mwangu, kusudi nisikutende udhalimu, ili nikupendeze Mungu wangu, kusudi nisikutende udhalimu, ili nikupendeze Mungu wangu. Oh, na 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 yeah. Zaidi nikujue, niwe na amani moyoni mwangu. Come on. Zaidi,
Zaidi nikujue, niwe na amani moyoni mwangu.
Zaidi,
Zaidi nikujue,
niwe na amani, amani moyoni mwangu, niwe na amani,
niwe na niwe na amani moyoni mwangu.
Niwe na amani, amani moyoni mwangu, niwe na amani, amani moyoni mwangu, niwe na amani, amani
Niwe na niwe na moyoni mwangu.
Nimesikia kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa, hilo sitaacha, hivyo sitaacha. Nimesikia kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa, hilo sitaacha, hivyo sitaacha. Nimesikia kumpenda jirani kama unavyojipenda we ni faida tele, hilo sitaacha, hivyo
Mungu na kumtukuza Mungu kwa ajili pia ya maisha ya OG, tumemzoea hivyo. Hapa kuja kwenu, Mungu wa mbinguni awabariki sana sana sana. Kwa wakati huu basi tunaenda kuanza ibada yetu, nami niweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu, mchungaji ambaye pia yeye alikuwa pia mwenyekiti wa kamati hii ambayo imehusika katika msiba huu wa Ombeni. Karibu sana mtumishi wa Mungu aweze kuendelea na ibada yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa wakati huu wa jioni. Muda wetu umeendelea sana, lakini kwa nafasi hiyo bado kuna vitu ambavyo ni vitu vifanye. Kwa jina naitwa Mchungaji Francis Msumba kutoka kanisa la Evangelistic Assemblies of God Mount Gerizim kule maeneo ya Goroka A Kongowe. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwanza kwa ajili ya familia kuniona kuwa naweza pia kuwa pamoja nao na kuweza kushiriki. Nasema Mungu abariki sana watu wote, ndugu wote, marafiki wote, pasipo kusahau serikali ya kijiji eneo hili ambao wamekuwa pamoja na sisi bega kwa bega katika kuweza kukamilisha mpaka kufika wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Mungu abariki nyote kwa ajili ya kushiriki shughuli hii. Baada ya kusema maneno hayo, nipate kumwomba Mungu, nitamkaribisha Pasa mtumishi wa Mungu kutoka maeneo ya Gongo la Mboto, Mito ya Baraka, aweze kutufungulia kwa maombi, na baada ya maombi kutakuwa na utambulisho mfupi, maana hii ni reception. Kuna watumishi wa Mungu kutoka sehemu mbalimbali, kwa hiyo tutawatambua, watasema kidogo, na baada ya hapo nitatambua pia vikundi ambavyo ndugu yetu OG alikuwa ametumika navyo, viongozi mweze kutusalimia pia na kujitambulisha, mbali na wakati ule ambao utakuwa ni wakati wa rambirambi. Bwana Yesu asifiwe. Imekaaje hiyo? Haleluya. Karibu mtumishi wa Mungu kwa ajili ya maombi. Naomba tusimame na tusimame wakati mtumishi wa Mungu anakuja kuomba.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Ndiye
Baba, dia kunena kweli yako Mungu kwa ajili ya watu hawa, lakini pia vile vile Mungu ukapate kuonekana, leta faraja, uponyaji na uzima kwa watu hawa katika jina la Yesu. Inakwenda kinyume na kila hila zote za adui zikapate kushindwa katika jina la Yesu. Naomba nakushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Tutakwenda kuangalia neno la Mungu kutoka kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 21. Biblia inasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu. Tuishi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni neno la Mungu, ni ufunuo wa Yesu Kristo ambao aliufunua kwa huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa Yohana. Yohana alikuwa ni mmojawapo wa wanafunzi wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu Yohana Aliandika zaidi ya kitabu kingine kama tunavyosoma katika Biblia. Lakini kikubwa zaidi katika maono haya aliona mbingu mpya na nchi mpya. Mbingu mpya na nchi mpya. Hii inatuambia nini? Wakati najiandaa niseme nini na watu wa Mungu ambao wamekuja kwa ajili ya kumwaga ndugu yetu, nikawa nimepewa tu ujumbe unaosema sisi ni watu tuliokuja duniani kutembea. Wewe na mimi ni watu tuliokuja kutembea. Kwa maana nyingine, sisi tuna mahali ambako kumekuwa ni asili yetu, na sisi sote tumeanza kujitambua wakati tukiwa na tumezaliwa almost kama miaka 7 8, ndipo tukaanza kujitambua kumbe sisi ni wanadamu, na tunaendelea mpaka sasa tunajua sisi ni wanadamu. Na baada ya maisha haya, nafikiri dini zote zinaamini kuna maisha baada ya maisha haya, na maisha ya huko tunakokwenda yanategemeana na vile ambavyo hapa duniani tumeishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaishije hapa duniani? Mara nyingi shetani anapenda kutusaulisha, maana Biblia inasema baada Mungu asili yake ilikuwa maskani yake ni pamoja na sisi, lakini dhambi ilipoingia duniani pakawa na matengano makubwa kati ya mwanadamu na sisi. Kwa hiyo asili ya Mungu ndani yetu, ile tabia ya Mungu ndani yetu ikaanza kuharibika, na aliyeharibu ni shetani. Na tunaona kuwa dunia hii tunaishi, sehemu moja katika Mhubiri anasema mwanadamu ataiharibu dunia kwa mikono yake mwenyewe. Dunia hii tunaishi, Biblia inasema imechakaa. Sehemu nyingine inasema ina mashimo mashimo. Sehemu nyingine anasema imelewa kama mlevi na kwenda. Kwa hiyo ni nyumba ambayo ikisha kuwa na dalili kama hizo, ina maana si muda mrefu itaanguka, kwa mujibu wa mtumishi wa Mungu Isaya alipoona ya kuwa dunia inalewalewa, imekuwa kama mlevi, na siku moja sema itadondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nyumba hii ambayo tupo kwa sasa ni mahali ambapo tumekuja kutembea kama ndugu yetu Godwin au G alizaliwa, alianza kujitambua yeye ni Godwin akiwa na miaka kama hiyo ambayo nimesema 6 7, I mean 7 8 9 10 11 na kuendelea. Na alipoanza kujitambua akaanza kuishi kama wanadamu wengine ambao tunaishi, na siku zake au mpaka wake ulipofika wa kuishi duniani, basi Bwana amempendeza, amemchukua. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu yeye aliyemleta ndiye ambaye amemchukua, Biblia inatuambia kifo ni mojawapo ya ahadi. Tukisoma Waebrania sura 9 mstari 27 inasema, kwa kuwa mtu ameandikiwa kufa mara moja na baada ya kifo ni hukumu. Bwana Yesu asifiwe. So kila mmoja hapa ameandikiwa kifo. Kifo ni ahadi. Katika Biblia inazungumza kuna watu wawili tu ambao hakuonja mauti. Wa kwanza alikuwa ni mtumishi wa Mungu Henoko, ambaye Biblia inasema kuwa kwa kuwa alienda pamoja na Mungu, akaishi pamoja na Mungu, baadaye Mungu akaona mtu huyu nimchukue tu. Lakini wa pili anaitwa Eliya Mtishbi, ambaye na yeye pia aliishi duniani na amesifika kwa kumwamini Mungu na mambo makubwa, lakini Biblia inasema kuwa wakati ulipofika yeye hakufa, bali alichukuliwa na upepo wa kisulisuli akaenda mbinguni. Kwa hiyo kibibilia tunaona ni watu wawili tu ambao hakuonja mauti, lakini sisi wote tunaonja mauti kwa sababu ni ahadi. Huwezi leo ni la Godwin, lakini siku nyingine inawezekana ikawa mimi au ikawa wewe. Ijapokuwa mauti haizoeleki, lakini sote tumekuja duniani kutembea. Biblia inaniambia iko mbingu mpya na nchi mpya ambao Mungu ameviandaa, na hivyo vitu ambavyo Mungu ameviandaa, nani atakwenda kuishi? Anapaswa kwenda kuishi wewe na mimi.
Duniani ni mahali ambapo panatengeneza watu wa kwenda kuishi mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Duniani ni mahali ambapo wanatengenezwa watu wa kwenda kuishi mbinguni. Lakini pia si mbinguni tu. Tumeambiwa kuna mbinguni, lakini pia kuna jehanamu ya moto. Tunajifunza ya kuwa kuna sehemu mbili ambazo kuna mahali panapoitwa mahabusu, lakini kuna mahali panapoitwa gerezani. Mahabusu mahali ambapo watu wanawekwa kabla ya kuweza kuhukumiwa. Lakini gerezani ni mahali ambapo watu wanatupwa baada ya kuhukumiwa. Picha hii ambayo unaiona sasa duniani, hivyo hivyo ipo pia kwa Mungu. Iko mahabusu. Tukishaondoka katika mwili huu, tukishaondoka tunakwenda kabla ile kiama ya wafu, tunakwenda mahali panapoitwa aidha kuzimu au tunakwenda mahali panapoitwa peponi. Kwa hiyo ukiishi maisha ya kumcha Mungu, ukiishi maisha matakatifu, wengi wanasema ni rahisi kweli kuishi maisha matakatifu? Kama ni hivyo basi hata Daudi asingesema katika kitabu kile cha Zaburi 16 mstari wa 3 ya kuwa watakatifu waliopo duniani hao ndio walio bora na hao ndio Mungu pia anapendezwa nao. Haleluya. Utakatifu unakuja pale tunapoenda pamoja na Mungu katika maisha yetu vizuri. Kwa hiyo ndugu yetu huyu katika siku za uhai wake nafikiri wengi wameguswa na vile alivyoishi. Aliishi kwa ajili ya kumpendeza Mungu bila shaka, lakini pia aliishi kwa namna ya kuwapendeza wanadamu bila shaka. Na mara nyingi ukiishi ukimpendeza Mungu, moja kwa moja wanadamu pia watakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Ijapokuwa kuna wakati fulani watakuona kama vile ueleweki, kama vile hauendani na mambo yao, wakikubeza, lakini panapotokea na hali yoyote ile ngumu, bado anasema kuna mtu mmoja, twende tukapate msaada kwake. Haleluya. Kwa hiyo wewe nimesema ni rasilimali ya kwenda katika mbingu mpya na nchi mpya. Lakini pia unaweza kuwa rasilimali ya wewe kwenda jehanamu na kuzimu. Jehanamu ipo kwa sababu nimesema duniani ni njia ya kwenda aidha kuzimu ambako ni mahabusu ya kuelekea jehanamu, lakini vile vile duniani ni njia, ni mahali tulipokuja kutembea kwa ajili ya kuelekea mbinguni au baadaye kwenda kwenye mbingu mpya na nchi mpya. Haleluya. Kwa hiyo all the time, wakati wote tunapoishi, chochote unachokifanya usiishie tu katika kujenga dunia, kwa sababu duniani ni mahali ambapo tunapita. Kijana huyu alikuwa ni family friend na hata na mtoto wangu firstborn. Wakati amesikia kakake ameondoka, alilia sana. Tukamuuliza, hata baba mtu akamuuliza, akasema kijana vipi? Akamwambia kaka aliniambia ili tatu pamoja na wewe. Kwa hiyo matumaini yale hayapo tena. Kwa nini? Tunapanga mipango mingi, tunapanga shughuli nyingi, lakini Yakobo anatutia moyo. Utaposema nitakwenda nitafanya 1 2 3 4 miaka 3 4 5 ijayo, sema kama Bwana ikimpendeza tutafanya 1 2 3. Haleluya. Sehemu nyingine wangemtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo basi fahamu kitu hiki ya kuwa duniani sisi ni tunakwenda katika mji mmoja. Tukiishi vizuri kwa kumpenda Mungu. Tutawezaje kumpenda Mungu? Biblia imesema wazi, kwa jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee Yesu Kristo, kila mwaminie atapata uzima. Kwa hiyo duniani, ili uweze kwenda mbinguni na ili uweze kurithi nchi mpya na mbingu mpya, wewe jikabidhi kwa mtu mmoja ambaye anaitwa njia ya kwenda mbinguni, na hiyo njia ni Yesu Kristo. Hiyo ni njia, ni Yesu Kristo. Ukiingia ndani ya njia hii, Biblia inasema hautapotea. Isaya ambaye ni sana Masihi, nyakati hizo nazo alitabiri akasema, ipo njia ionekanao katika macho na damu, ni njia Ambayo haieleweki eleweki, lakini hiyo njia ndio barabara kuu ya kwenda kwa Baba. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja anasema huyu ni mwalimu au ni mwinjilisti? Mimi kwa asili ni mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu tunachotaka nikuambie, wewe ni msafiri, umekuja duniani kutembea. Jihakikishe, je, uko vizuri kurithi mbingu mpya na nchi mpya? Uko vizuri kwa ajili ya kumwona Mungu? Uko vizuri hivyo unavyoabudu, hivyo unavyotumika, hivyo unavyosifu? Upo katika viwango vya Mungu akija atakukumbatia? Ninakusihi katika jina la Yesu, iwapo kama unaona unakosa ujasiri, unakosa nguvu, rudi kwa Mungu haraka, rudi kwa Yesu haraka.